They say when you're facing death, your life flashes before your eyes.
Mimi ni moja kati ya watu baada ya kuangalia Fast 10 kwa mara ya kwanza, yani nimeplay pap nikasema ya kwamba nikimaliza hapa basi siangalii tena, kwa sababu hii franchise tumeenda nayo mbali, sihitaji tena kukaa kuangalia Fast and Furious. Ila post credit scene kitu ambacho nimekiona nikasema da, hii franchise tunaenda nayo mbali sana. Naomba tu nikwambie ya kwamba bado Fast and Furious ni biashara ya muda mrefu, usidhani ya kwamba itaisha leo wala kesho, kwa sababu hii ambayo tunaangalia sasa hivi Fast 10 ni story ambayo imezalishwa kutoka katika Fast 5. Yani kitu kidogo tu wamekichukua katika Fast 5 wakazalisha story pale. Sasa je, kama wakisema tunachukua katika Fast and Furious ya 6, ya 7, ya 8, ya 9 na ya 10 pia, wakisema baadaye tunazalisha story kutokea hapa, itaendelea tu na utaenjoy kwa sababu watu wanajua kufanya biashara. Nadhani ni moja kati ya watu ambao umekaa muda mrefu sana unatamani kuangalia review ya Fast 10. Karibu na unisikilize. Tulia hapo hapo kwa sababu kuna vitu vizuri sana kutokea kwetu. Ila hakikisha tayari umekaa na sisi muda wote kwa ajili ya kupata udambwi udambwi kama huu kutokea kwetu. Karibu sana. Bwana, movie ya Fast 10 inaanza baada ya tukio la miaka 10 ambalo lilifanyika katika Fast 5. Hii inaonekana Dominic Toretto akiwa nyumbani kwake, yuko na Letty na mtoto wao anaitwa Little B, wamekaa vizuri. Anakuja mtu anagonga ambaye ni Cypher. Cypher kama ambavyo umeangalia katika Fast and Furious ya 5, Cypher utakuwa unamfahamu. Cypher anakuja anagonga pale na Dominic Toretto, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wana beef kubwa sana na Cypher na muda mrefu alikuwa akimuinda, lakini Cypher anamwambia hapana. Lakini wakati huo Cypher ameumia sana, kitu ambacho kinamshangaza Dominic na kumwambia ongea. Cypher anamwambia kwamba mimi sio chizi mpaka nimekuja hapa, kitu ambacho kimenileta hapa kwa sababu huyo ambaye amenifanyia mimi hivi ni mtu ambaye anakutafuta kwa uhudi na uvumba. Cypher anampa story Dominic Toretto ya kwamba amekuja mtu ofisini kwangu, mtu ambaye ametaka nishirikiane naye kwa ajili ya kukuangamiza wewe, ila kitu kikubwa ambacho anakitaka ni teknolojia ambayo yuko nayo Cypher. Unajua Cypher ni mtu wa tech. Cypher anamkatalia, lakini mshikaji kitu ambacho amekifanya, wale watu wote ambao ni wanajeshi wa Cypher aliweza kumteka, kila mtu amemtekea ndugu yake. Kwa hiyo akamwambia kwamba kubalini, mdili na mimi ama mdili na bosi wenu. Watu wa Cypher wakambadilika na kuamua kupointi risasi kwa Cypher. Jamaa mshikaji akachukua ile teknolojia ya Cypher akaondoka, na baada ya pale Cypher akapiga na watu wake akafanikiwa kuchoropoka, ndo akafika kwa Dominic Toretto. Akaona ni vyema ampe habari Dominic Toretto ya kwamba kuna mtu ambaye anakutafuta kwa udi na uvumba. Ila swali la kujiuliza, huyu mtu ni nani? Story ndo hapo inaanza katika Fast 5. Kipindi hiko ni miaka 10 wakati Fast and Furious wanafanya ile mission ya kuiba ile vault ambayo ilikuwa na hela nyingi sana. Kama umeangalia vizuri Fast 5, kuna vault ambayo waliiba. Ile ni vault ya mtu ambaye anajulikana kama Hanan Reyes. Hanan Reyes alifariki katika ile mission. Kwa bahati mbaya gari yake ilipigwa akaanguka chini, akatokea Luke Hobbs akaenda akamalizia pale. Baada ya kumalizia jambo likaishia hapo. Kwa hiyo ni miaka 10 imepita toka lile tukio. Mwanae anaitwa Dante Reyes. Dante sasa huyu ambaye ni Jason Momoa amechukua nafasi hii hapa. Dante baada ya miaka 10 alichofanya, amemstudy kila mtu na watu wake, yani fulani na ndugu zake fulani, kila kitu pasipo wao kujijua. Amerudi sasa kwa ajili tu ya kuwaangamiza, na wala hataki kumwangamiza Dominic Toretto, anataka kumuumiza kama ambavyo aliumizwa yeye kwa kuuliwa baba yake. Kitu ambacho amekifanya Dante ni kuanza kuua mmoja mmoja. Asubuhi yake anatokea Little Nobody kutoka katika Agency Department na kumfuata Dominic Toretto akimuuliza kuhusu Cypher. Dominic anakuwa hana majibu ya kujua wapi ambapo Cypher alipo. Anamuuliza Dominic wako wapi wakina Teji, wakina Ramsey, wakina Roman pamoja na Hani. Anamwambia kwamba wapo Rome kwa ajili ya kazi yako ambayo wewe uliwaita. Kitu ambacho Little Nobody anasema hapana, mimi sikuwaita. Kwa hiyo anagundua kwamba ulikuwa ni mchongo ambao umetegwa kule Rome. Wanafunga safari kuelekea Rome kwa ajili ya kuwawahi washikaji zao. Kumbe Dante tayari na yeye alikuwa yuko kule, na kama unakumbuka vizuri, agency ambayo alikuwa anaongozwa na Mr. Nobody ambaye kazi yake ni moja tu, kuchukua timu ya Fast and Furious na kuwapa kazi kwenye baadhi ya mission. Lakini Mr. Nobody mwanzo mwisho hajulikani yuko wapi. Hakuna mtu ambaye anajua Mr. Nobody kaenda wapi. Wanaamua kufunga safari mpaka Rome. Kufika kule, washikaji wako katika mission ambao walidhani ni mission, kumbe sio mission. Shida yake ilikuwa ni Dante kuwaweka katika sehemu moja na kuwaangamiza, na kila gari ambayo waliingia tayari mshikaji aliweka bomu, na alitega bomu kubwa sana ambalo lilikuja likaripuka Rome. Sasa baada ya kulipuka lile Rome, Ile mchongo mzima ukaonekana ya kwamba timu ya Fast and Furious ndo ambayo imehusika. Huku ndani ya agency imecorrupt, baadhi ya watu wapo upande wa Fast and Furious, baadhi ya watu wapo katika upande wa kuamini kwamba washikaji ni watu ambao sio watu wazuri. Kwa hiyo baadhi ya timu inatoka kwa ajili ya kuwatafuta na kuwakamata. Katika ile mission ambayo ilikuwa inaendelea, bahati mbaya Letty anakamatwa kule Rome. Anaonyeshwa moja ya agent anaitwa Tessy ambaye anakutana na Dominic Toretto, wanapiga story. Dominic anamwambia kwamba nisaidie kwenda kumtoa Letty, kitu ambacho anamwambia ni kigumu sana, lakini I will try. Demu anaenda anajaribu, kitu ambacho kinafanikiwa kumtorosha Letty katika hilo gereza ambalo lipo. Huku sasa Dante anafanya kazi moja tu, kumtafuta mtoto wa Vin Diesel ama wa Dominic Toretto ambaye anaitwa Little B. Little B wakati huo yuko na Mia. Baadhi ya watu ambao ni agent wanatumwa kule kwa ajili ya kwenda kumkamata Dogo na Mia. Ila uzuri ni kwamba wakati huo Dominic tayari ameshampa habari mdogo wake ambaye ni Jacob John Cena. Anatokea pale Jacob, kitu ambacho anasaidia na kumtoa Little B katika ile mikono, anakuwa katika mikono salama. Movie inaendelea huku Dante akiwaweka katika sehemu ambayo ni hatarishi zaidi, wote wakiwa sehemu moja. Baadaye tunaonyeshwa kwamba Dante anafanikiwa kufahamu wapi ambapo alipo Little B na kugundua kwamba yupo sehemu na Jacob. Anakwenda kule, anatuma timu yake, na wakati huo sasa Vin Diesel ama Dominic na yeye anaenda kwa ajili ya kwenda kumsaidia ili mwanaye asichukuliwe. Mapambano yanaendelea, mapambano ambayo yanaishia sehemu hatarishi zaidi, ila bahati mbaya katika hayo mapambano Jacob anapoteza maisha na wanaishia sehemu ambayo kuna bomu limetegwa, bomu ambalo likilipuka tu basi Dominic pamoja na Little B wamepoteza maisha. Japo movie inaisha kwa staili hiyo pasipo kuonyesha itakuwaje, je, wamefariki ama hawajafariki. Na wakati huo kwa matukio ambayo yamepita nyuma, moja kati ya tukio ambalo lilionyeshwa ni kuonyeshwa kwamba wale wengine wakina Han, wakina Ramsey, Roman pamoja na Teji wakienda sehemu kwa ajili ya kuomba msaada na wanaenda kukutana na Deckard Shaw. Ile wanakuja kufahamu ya kwamba watu wote ambao wapo karibu na Dominic Toretto ama wanamsaidia Dominic Toretto, Dante anawaangamiza. Kwa hiyo mshikaji akagundua kwamba hata mama yake hayupo sehemu salama, inabidi atoke kwa ajili ya kwenda kumsaidia mama yake. Ni moja kati ya movie ambayo ukiangalia unaenjoy sana zile action. Ila kitu ambacho kipo baada ya kuwa sasa Little B pamoja na baba yake ambaye ni Dominic wamewekwa katika sehemu ambayo ni 10 za nguvu, sasa pale movie inaisha. Na inaisha inaonekana kabisa ina part 2 inatakiwa kuendelea. Ila sasa post credit scene inaonyesha kuna sehemu mshikaji ameingia sehemu alafu anapewa kama habari, kama ujumbe kwamba wakati Hanan Reyes anafariki alianguka tu chini, akatokea Luke Hobbs ambaye alimmalizia na risasi. Kwa hiyo Dante amemtumia Hobbs pia kwamba na wewe na kuangamiza. Kwa hiyo Fast and Furious ambayo itaendelea ama ni part 2 ya Fast 10, timu yote ya Fast and Furious ambayo wewe uliimisi, ukimzungumzia The Rock, ukimzungumzia Jason Statham, wote wapo ndani. Sasa hii movie unadhani nani ambaye ataacha kuangalia sehemu ya pili ya Fast 10? Ni biashara ambayo itakwenda kuwa biashara kubwa sana. Mimi nimependa tu kuona kwamba action ziko vizuri, japo kitu ambacho mimi huwa kinanikera katika Fast and Furious ni kuonyesha kwamba imekuwa ni kama superhero. Yaani yule Dominic anafanya vitu ambavyo unasema huyu sio binadamu wa kawaida. Japo kwa wapenzi wa Fast and Furious najua wenyewe wana enjoy. Asante sana kwa kunisikiliza. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Ni vyema uka subscribe ili kukaa na sisi muda wote.